Yaani umepewa miguu hapo unaitumia vibaya wewe. Haleluya. Nipe mic, nipe mic. Hii hapa imekataa, imegoma kuokoka. Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ongeza vigelegele tena kwa Bwana. Ongeza vigelegele tena kwa Bwana. Makofi ya juu tena kwa Bwana. Makofi kwa Mfalme Yesu. Haleluya. Unaweza ukakaa. Amina tena. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Basi tenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tumalize pamoja. Haleluya. Tumalize pamoja. Saidia kusema amina tena. Natamani kuona watu waliotabasamu, wenye changamko la ndani, wanaomjua Mungu vizuri, waliokuwa mashujaa wa imani, waliokula chakula cha mashujaa, waliofanya patano na Bwana afu wakauona ufalme, wanaojua kupigana vita vya kiroho. Hao ndio nataka niwaone humo ndani. Unaweza kumsaidia kusema amina tena. Haleluya. Kama unaandika alafu utashangaa wakati umezubaa, mimi ndo namaliza.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema ushindi hutoka vitani. Maneno matatu, ushindi hutoka vitani. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Basi usiogope, kwenye muda nitawahi ili wa Ikelo aende na wa Jana eti. Ehe. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 mpaka wa 16. Biblia inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kushinda. Mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. 16, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Zaburi 137 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Mstari wa pili, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunasema ushindi kutoka vitani, lakini pointi yetu kuu itakuwa inasema kataa unyonge, ingia vitani. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Yaani nikisikia amina tena mimi nasikia raha, kwa sababu niko ndani ya Yesu na najua unamwamini Yesu kisawasawa. Daudi anaandika kitabu cha Zaburi, anasema kwamba kando ya mito ya Babeli, huko ndiko tulikoketi, ambapo wale watu wenye nguvu za kidunia walituchukua mateka, alafu wakatulazimisha tuimbe nyimbo za nyumbani, yani Sayuni. Alafu huko tulipokuwepo wanataka hizo nyimbo tuwaimbie kuwasifia wao, sio Mungu. Saidia kusema amina tena. Lakini hao wanakataa watumishi wa Bwana, wanasema tuimbeje nyimbo za kumtukuza Mungu tuwaimbie wao. Saidia kusema amina tena. Wakati huo wanatulazimisha kuziimba hizo nyimbo kuwasifia wao, wameshakwisha kutufanya mateka, yaani hatuna uhuru katika mwili, afu wanatulazimisha kuimba nyimbo za Bwana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Sasa wao wanakataa, Wanasema hatuwezi kuimba nyimbo za nyumbani za utukufu wa kimungu tuwaimbie watu. Yaani tuchukue utukufu ule tunaopeleka kwa Bwana tuwape watu. Wanakataa. Wanapokataa, viboko, mateso yakaongezeka, wakaonekana kwa mwili ni wenye kiburi, walioshindikana. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Lakini walipokataa kuziimba zile nyimbo, wakasema hatuwezi kuimba nyimbo za Bwana tukawaimbia ninyi, yaani tuwatukuze ninyi, tumekataa. Walipokataa tu ndipo chimbuko na asili ya ukombozi wao lilipoanzia. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Unagundua watu hawa walikubali vita ya mwili. Yesu asifiwe sana. Walipokubali, yani akili fahamu ilikubali kwamba chochote na kiwe, lakini utukufu hatupeleki kwa mwanadamu. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Na juzi nikakwambia moja ya kitu kitakuharibu kwenye huduma ni kuchukua utukufu wa Bwana. Maana Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu, hapendi utukufu abebe yeyote. Yesu asifiwe sana. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo kama hataki utukufu wake abebe yeyote, na wao wakachua hilo andiko wakasema hatubebi utukufu wa Mungu tukawapa ninyi, hata kama mmetufunga. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Saidie kusema amina yenye nguvu tena. Nataka nikufundishe kwamba ushindi lazima utoke vitani. Hakuna mtu anayeshinda pasipo kuwa na mapambano. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mapambano, wala usilie. Jua kabisa baada ya hapa mimi ni mshindi. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Lakini pointi ya kwanza kwenye maisha yako, tambua kwamba ushindi unatoka vitani. Lazima mtu awe amekubali kukataa unyonge aliokuwa nao, kukataa mateso aliyokuwa nao, kukataa vifungo alivyokuwa navyo, ndipo ushindi uanze kuinuka. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo ushindi unakuja baada ya mimi kukataa unyonge. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ukienda kwa Paulo anawaandikia kanisa la Waefeso, anawaambia kwamba hivyo basi twaeni silaha zote za Mungu mpate kusimama kuzishinda zile hila za yule mwovu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilichotaka nikwambie ni kwamba kitu cha kwanza, wewe angalia mtazamo uliokuwa nao. Mtazamo wako uliokuwa nao sasa ni majibu yako ya maisha yako. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kama umejua kuna silaha kubwa za Bwana ambazo unazo upande wako, hautakaa kinyonge, kwa sababu silaha za Mungu ni zile ambazo zinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Alafu hakuna silaha yoyote ya kibinadamu ambayo itaishinda silaha ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunayovaa silaha na mamlaka za kimungu lazima tuwashinde. Tunakataa unyonge, tunaingia vitani. Tukiingia vitani tunapambana, tukipambana tunatoka kama washindi. Sema kusema amina tena. Sema kusema amina tena. Tunaingia kwenye ngome na falme zilizoshindikana, alafu tukiingia tunawapiga ndani kwao, alafu tunatoka na mali zote. Ongeza makofi na vigelegele tena. Ongeza vigelegele kwa Bwana tena, kwa sababu mimi ninachojua nimevaa silaha za Bwana na hizo silaha ziko ndani yangu, na kama ziko ndani yangu hakuna silaha itakayojiinua ya shetani itakayoweza kupigana na silaha ya kimungu. Kwa hiyo naingia popote, napigana, napigana. Napiganaje? Kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye neno, kwenye imani. Humo ndio tunapopigania tu tuliokoka. Ongeza makofi tena. Nisikie mtu mmoja anayenielewa, anayenielewa vizuri, anayenielewa vizuri, anayenielewa vizuri, anayemwelewa Bwana vizuri, mtu mwenye ushindi ndani mwake. Ukisoma Biblia inasema kwamba Vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa kusema nini tena? Kwa hiyo ukijiona mimi ni wakufa kufa, ujue utakufa. Ukijiona siwezi kuimba, hautaweza kuimba. Ukijiona siwezi kufanikiwa, hautafanikiwa. Ukiona kwamba hauwezi kusimama, hautasimama. Ukijiona nina uwezo wa kutambaa, utatambaa. Ukiona una uwezo wa kukimbia, utakimbia. Ukiwa na uwezo wa kurukaruka, utarukaruka. Vile unavyojiona ndivyo ulivyo, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo lazima ukatae roho ya unyonge, tembea kibabe, kifua mbele. Biblia inaniambia kwa neno la msalaba Yesu akashinda, na alisema kabla hajauendea msalaba, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Alijiona atafufuka, siku ya tatu akafufuka. Sasa kusema amina tena, sasa kusema amina tena. Kwa hiyo na wewe unavyojiona ndivyo ulivyo. Ukijiona una hela utabaki maskini, ukijiona mwenye hela utafanikiwa. Ukijiona kwamba ni giant kiroho, shetani anakuogopa na shetani atakuogopa kweli kweli. Ukijiona ni mwombaji, Mungu atatia nguvu na neno lake ndani mwako, utakuwa mwombaji kweli kweli, shetani atakugusa. Yesu asifiwe sana. Ukiona na uwezo wa kusimama ukapiga majeshi na falme za Uajemi ukazibomoa bomoa, basi ukiamua kuingia kwenye vitendo zinabomoka kweli. Sasa kusema amina tena. Haleluya, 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 haleluya. Nione washindi tena. Haleluya, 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 haleluya. Nakupa maarifa ya kiroho uelewe kwamba ulipo hujapotea, ulikotoka unapajua, na ulipo unapajua, lakini unapoenda hupajui. Ila mimi nasema unapajua kwa sababu una Yesu. Sasa kusema amina tena. Na Yesu kanuni yake ni kuongezeka. Haleluya. Bwana anataka tuongezeke. Bwana anataka tuongezeke. Bwana anataka tuongezeke kiuzazi, anataka tuongezeke kielimu, anataka tuongezeke kiuchumi, anataka tuongezeke kiibada, anataka tuongezeke kihuduma, anataka kuongezeke hata kwenye mazao. Anataka tufaulu, anataka tuvuke, anataka tuinuke, anataka tusimame, anataka turuke hewani, tusikamatike, tusizoeleke, mapepo yasituzoee, majini yasituzoee. Ndio maana shetani alimwogopa Yesu kwa majibu yake aliyompa, lakini na mimi na uwezo wa kuamuru shetani niogope, kwa sababu mnaye yule ambaye alimtisha shetani. Haleluya. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Hebu niombe watu watatu mara moja, watu watatu. 1, 2, 3. Mama sogea, sogea huku, huku. Wewe simama. Nataka nikuonyeshe namna Mungu anavyokuongeza. Yesu asifiwe sana. Kanuni ya Mungu ni kuongezeka. Lakini kuongezeka kwake hakwendi kwa namna ya kujumlisha, anaenda kwa namna ya kuzidisha. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa wako watatu, si tunaona? Sasa tunataka Mungu awaongeze. Kwa mfano ni kanisani, huyu ametambua kwamba Mungu yuko ndani mwake na aliyemwokoa ni Yesu, hapo amepewa kazi kama mshuhudiaji. Huyu jamaa yeye mpiga kinanda, mpiga vyombo, huyu hapa mwana maombi, lakini huyu ni mpiga kinanda aliyejaa neno, sio wale wa mchongo. Haleluya. Saidia kusema amina tena. Sasa kanuni ya Mungu ni kuzidisha. Ngoja nikuonyeshe namna ya kuzidisha. Nyinyi hapa mchukue moja mmoja huko, unamleta nyuma yako. 1, 2. Bado hujampata mtu? Mlete, mlete, mlete. Pokee mtoto huyu mama, pokee, utachoka. Pokee. Nataka nikufundishe notion moja ndogo ila ya maana. Ukitoka hapa utakuwa umenyoka sawa sawa. Hawa jamaa kwa ngapi? Pale nyuma wako wawili, hapa wawili, hapa wawili, si ndio? Lakini kwa sababu kanuni ya Mungu ni kuzidisha, huyu mama atamfundisha huyu jinsi anavyofanya huduma, afu atamfundisha uzuri wa Yesu. Akishamfundisha, atamfundisha na namna ya kumtumikia Mungu. Yesu asifiwe sana. Na Hivyo hivyo kinachotokea ni kwamba haendi huyu kuokoa mwingine peke yake, anatoka huyu na huyu, wewe kashike moja na wewe kashike moja, na nyinyi twende hivyo hivyo. Chapu chapu, yani chapu. Chukua kijana, usimchukue bibi, kwa kweli atachoka, atachoka. Vijana jamani, usiogope kuja, watu wanaogopa hata kusimama mbele. Ya. Wako wangapi hao jamaa? Wako wangapi? Jamani, wako wangapi? Hao wako wangapi? Mbona? Aha, tuko wanne. Kana angalia vizuri. Sogea hivi, sogea hivi tuone wanne. Hawa jamaa wako wanne, hawa wako wanne, wale wako wanne. Sawa? Kanuni ya Mungu kuongezeka, sio kujumlisha, kuzidisha. Sasa ashumu hizi ni baraka zimeenda kwa mtu, lakini baraka haijaenda moja, zimeenda kwa kuzidisha. Saidia kusema amina tena. Alafu huyu anasali Ilunda, Ikelo, mwingine wapi kule? Lia nini kule? Au wapi? Hivyo hivyo nitashika, usijali. Sasa kwa sababu kanuni ya Mungu ni kuzidisha, kila unayepita hapa mbele kachukue moja moja. Kila unayepita mbele chukua moja moja. Sasa kuna watu wajue hesabu hapa, ngoja tuwaone. Chap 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 chap. Chap. Bado hujampata. Akikataa umeniambia amekataa, tunamwombea. Kwa nini anakataa? Ana mapepo mpaka hataki kupita mbele. Idadi hao jamaa kwa ngapi hao? Wale wangapi? Sasa ashumu hawa jamaa ni kanisa moja. Wameamua kutambua wajibu wao ndani ya kanisa. Nyi wote kwanza, nyinyi ndio wachache. Ndio nivute. Twende kule. Unaona idadi ya hawa jamaa? 8 mara 3 tunapata ngapi? 20 na ngapi? Hawa jamaa nikiwatuma akachukua moja mmoja wanakuja ngapi? Wanakuja ngapi? 48. Wakienda kumchukua moja mmoja wanapata ngapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwamba kanuni ya Mungu ni kuzidisha, sio kujumlisha. Atakayeingia akiona uzuri wa Mungu anaenda kuleta peke yake mwingine. Sio, unanielewa? Sio yule wa kwanza anayemshuhudia mtu ndio peke yake anaacha watu kanisani anaenda kutafuta. Haina maana mchungaji atatoka akatafute kondoo kule, akiwaleta hapa anaenda kutafuta tena peke yake kule. Hapana, tuliopo ndani tunatoka wote, tunaleta moja moja. Kanuni ya Mungu kuzidisha. Hizi ni baraka za kanisa. Sasa mmoja mmoja Mungu amembariki. Huyu ana gari, huyu amefaulu masomo, huyu sijui amefanya nini. Wakisimama hapo ni mwendo wa ushuhuda tu. Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukarudi, tunaweza tukarudi. Wamesimama kuifanya kazi ya Mungu, wamekataa unyonge, wameamua kuongezeka kiidadi ndani ya kanisa. Na kwa sababu Mungu kanuni yake ni kuzidisha, sio kujumlisha. Mtakuta kanisa halitoshi. Mtakuta idadi ya watu wa Ilunda wote wanaingia ndani, watu wa Ikelu wote wanatambua uwepo wa Mungu, kwa sababu mmeamua kujizidisha kiroho. Sasa kusema amina tena. Sasa kusema amina tena. Sasa lazima ufanye haya maamuzi ili uweze kuyatumia hayo maamuzi. Lazima ukatae unyonge kwanza, afu uingie vitani. Tunapoenda kushuhudia, tumekataa unyonge, tumeingia vitani. Haleluya. Haleluya. Tunapoenda mikutano, tunahubiri vijiweni, japo tunakataliwa na watu, tunaonekana tuna akili, lakini mbingu tunaijua. Biblia inasema ile njia tutapotea. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tukiingia tukichakachua kule, tayari tumeamua kukataa unyonge, afu tumeamua kumtumikia Mungu, tumeingia vitani. Mtu wa vita halali, mtu wa vita anapambana, mtu wa vita anataka ushujaa, hata hakubali kushindwa mpaka amekipata anachokitaka. Sasa kusema amina tena. Sasa kusema amina tena. Kwa hiyo maamuzi ya maisha, mabadiliko lazima yaamuliwe na mtu peke yake, sio watu. Sasa kusema amina tena.
Lakini utukufu utabaki kwa Bwana. Ndipo chimbuko na asili la wokovu lilipotokea kwa wale watu, na hapo wale waliokuwa wamepigwa wamechukua mateka, wakawa wanawapiga, vipigo vikageuka, mashambulizi yakageuka, wakaanza kupigwa wao, wakaanza kuteketea wao, mmoja baada ya mwingine, wakaanza kuisha. Wakawa wanashangaa watu hawa mbona wanaongezeka kiidadi? Hata wana Israeli walipokuwa Misri, walipoanza kuzaliana, Mungu aliwapa mbinu ya kuzaliana sana. Walipozaliana sana, Farao akaanza kupiga hesabu, mbona hawa watu walikuwa wengi kuliko Wamisri? Swali linakuja, Wamisri walikuwa hawana wanawake? Walikuwa hawana, walikuwa nao. Sasa kwa nini Israeli wanazaa sana? Kwa mtazamo wa kawaida, kama nchi inaweza kuchukua watu mateka, maanake mateka ni wachache kuliko wenye nchi, si ndio hivyo? Si ndio hivyo jamani? Sasa imekuwaje wale wanazaliana na wazidi wenye nchi? Mungu amewazidisha. Saidia kusema amina tena. Saidia kusema amina tena. Kwa hiyo Bwana anapoamua kutuongeza, anapoamua kutuzidisha, hatua ya kwanza ni kukataa unyonge. Hatutaki vinyonge. Vinyonge havioni mbingu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama una nguvu lazima uingie vitani. Ukiingia vitani lazima upambane. Ukishapambana lazima utoboe. Ukishatoboa lazima urudi na ushindi. Ushindi tukirudi nao tunarudisha sifa kwa Bwana. Tunaonekana sio watu wa kawaida. Hatusikiki kikawaida, hatuenendi kawaida. Watachora ramani za kichawi kutuzuia, lakini tutavuka. Sehemu moja nilienda, wakachora mstari, wakasema kama ni mtumishi wa Bwana avuke hapa. Mimi sijui, nikapita, nimefika pale, Roho Bwana alinionyesha kwamba kuna mstari wa kichawi hutakiwi kuvuka, na wao wamekaa mahali wananiangalia, atavuka lazima afe. Wamepita wengi, ila mimi ndo kusudi inategemea. Nimetoka huko moja mbili, Bwana useme yangu kama kawaida, tenzi yangu naipenda, rafiki yangu wewe. Sina rafiki na mwanadamu na Mungu. Haleluya. Nikakwambia rafiki atakuacha kwenye shida, lakini Mungu akuache. Rafiki atakutenga, Mungu akuache. Rafiki atakudharau, lakini Mungu akudharau. Anakuona wa thamani. Ndio maana alikuamsha na asubuhi ya leo, kwa sababu alikuona una thamani. Bado ni chombo cha Bwana, anakutafuta, anakuita. Sasa kusema amina tena. Sasa kusema amina tena. Wamechora mstari wa kichawi. Nimetoka huko mtoto wake nimejaa roho tena, natoka kazini. Haleluya. Nimetinga na kakaunda kangu. Haleluya. Sasa kusema amina tena. Nafika pale Roho Bwana ananiambia tazama chini. Mchana kweupe. Naona kamstari kamepita kadogo. Sasa roho nikasema Mungu, sasa aka kamstari kani? Sijaelewa. Mungu akaniambia vuka. Nataka kuvuka, akaniambia subiri. Hebu omba kwanza. Mimi sikuomba kwa jina la Yesu. Nikavuka. Yesu asifiwe sana. Jamaa alinijia jioni jioni, wakatotoka chawi sana. Pumbavu kabisa, una akili. Yaani hama huu mtaa tunakuchukia. Mimi sijaelewa kinaendelea nini. Yesu asifiwe sana. Nikaingia kwenye maombi, mtoto wa Bwana, najidai, nimejiachia. Pako upo, malaika kote kote wananizunguka na ujasiri kama simba, na aliyeokoka ni jasiri kama simba. Hata shetani akiunguruma, lakini simba wa kabila la Yuda akiunguruma, mapepo yanasarenda. Akiunguruma, wachawi wanasarenda. Akiunguruma, mateso yanakimbia. Akiunguruma, vivuvi zinaacha watu. Akiunguruma, hakuna mtu kufa kizembe. Tunakufa kwa mpango wa kimungu mpendwa, hatufi kwa mpango wa mwanadamu. Haleluya. Nimerudi baadaye, mmoja akaniambia sasa, alikuwa amehusika, mtumishi, ulivuka pale, ulipita njia ile ile. Sasa nikaanza kupata swali, kwa nini ananiuliza? Oye, kuna nini hapo, tuambie. Akasema pale ulikuwa ukivuka unakata kamba, ndio aliposema. Akasema kata kamba ndo nini? Akasema unavuta ndefu, vuta ndefu ndo nini? Unakufa. Kumbe ndio mlichokuwa mnataka. Nikamwambia mbona sijakufa sasa? Tunakushangaa. Unanishangaa nini? Pale ilikuwa tumekuwekea bonge la bomu la kichawi.
Lazima uondoke. Nikauliza sawa, sijaondoka. Sasa nauliza, mlikuwa nataka kwa nini niondoke? Unatusumbua. Nasumbuaje? Mniambie. Wewe jua tunatusumbua. Ndieleza vizuri basi. Usipoeleza naanza kazi. Kwa sababu kama mstari wako umevuka na mlikuwa wengi, wewe uko peke yako chapo tu. Kamtishia kidogo nikamtikisa. Akatikisika. Kajaa kwenye mfumo tunasema. Mtumishi, mimi nakueleza. Tumeona sijui kila tukijaribu hapa mama mwenye nyumba tunataka tumloge pale na nilipopanga. Mama mwenye nyumba tunataka tumuondoe. Ila sasa wewe usiku unaomba. Ukiomba hii nyumba igusiki. Kwa hiyo wewe ndio umetuzwa. Nikamuuliza, mbona nilikuwa sijahamia mkumloga? Kaniangalia. Hana, sijui nikamwambia unayo mawili. Chagua kufa au kuokoka. Basi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini nakukumbusha, hauwezi kuwa na maamuzi ya kijasiri kama ndani mwako hayupo Mungu. Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa jasiri wala huwezi kuwa na nguvu kama hauna Mungu. Sio ukajisahau. Katoka mganga, huna adabu. Takupiga moja utaangukia huko sijui wapi huko. Lazima umejaa nguvu. Na mjua Mungu, ndio maana nikufundisha namna ya kumjua Mungu. Jua Mungu kwanza. Ukimjua utamgusa Mungu. Ukimgusa Mungu anaye atakugusa maishani mwako. Sasa kusema amina tena. Nikamwambia piga magoti, kapiga. Sala ya toba, kesho kanisani. Wale jamaa wengine walichukia, hapo mimi siwajui. Yaani natamani niwajue mpaka sasa hivi. Maana ni juzi juzi tu. Nikamwambia wale wa nyumbani, Mike una adabu. Shetani ameshaona tunawasema. Shetani ameshagundua tunachokonoa. Na leo tunawachokonoa. Leo na hii nakataa. Sauti yangu leo inakaa. Niambie. Hii nayo imekataa. Hata mdomo naenda tumia tu. Haleluya. Tabasamu limerudi tena. Haleluya. Kwenye mitambo mbona mnaniambia kama nisisogee sana kule. Sasa kule nikisogea kule kuna upako wa wachungaji. Sasa sana. Sasa sijawajua lakini nawatamani. Nikaanza kuendelea kuomba. Nimeomba omba, omba na wewe omba, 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 omba. Kwenye ulimwengu wa roho nikaletewa. Afu nilioletewa na wafahamu hatari. Afu wananipenda hatari. Afu wako mtaani hapo hapo. Nikakuta wanacheza bao, nikapita na Biblia yangu. Huyo Pastor Meka ile sielewi. Nikakuta wamekasirika. Siku zote napita wakasirika, ila hiyo siku wamekasirika. Nikawaangalia, Roho akaniambia achana nao wakati bado. Nikachana nao. Kuna wakati inabidi watu tuachane nao. Kuna watu sio kuvuka nao na waacha. Kuna mambo mengine sio lazima ushirikishe wote wanaokuhusu, mengine ya kwako. Sasa kusema amina tena. Sasa kusema amina tena. Kwa hiyo ushindi lazima utoke vitani. Unatokaje vitani? Lazima upambane, utengeneze. Biblia inasema Bwana ni Bwana wa matengenezo. Jioni ya leo akakutengeneza. Yesu asifiwe sana. Akakutengeneze Bwana. Nataka leo jioni niende na wanaoenda, niende na wanaoenda, nisafiri na wanaosafiri, nitembee na wanaotaka kutembea, niinuke na wanaotaka kuinuka. Unatamani sana kutoka ulipo, unatamani, na najua unatamani. Hata mimi nilitamani kutoka. Nilipoamua kufanya maamuzi nilitoka, lakini cha kwanza nilitamani, afu nikachukua maamuzi nikainuka. Nilipoinuka nikatoka. Najua unatamani utoke, najua unatamani hiyo shida ikuachie, najua unatamani mateso yakimbie, najua unatamani huduma yako ifike mbali. Najua kwamba unatamani hivyo, na Mungu aliye juu anajua vilivyo sirini, anajua unachokitamani, anajua kwamba kuna mahali umefungwa. Yeye Mungu anajua, sisi hatujui. Hatua ya kwanza ni kataa unyonge, kataa unyonge, usikubali unyonge, usikubali. Kama una hivyo vitu nilivyovitaja, Umekosa amani nyumbani mwako, umekosa amani kazini kwako, umekosa amani kwenye shughuli zako, kwenye maisha yako umekosa amani, umekosa amani kwa watoto wako, hauelewi, umekosa amani hata kwenye utumishi wako. Kuna watu kwa nje mnaonekana mnatumika, kumbe hamtumiki sawa sawa. Nilipokuwa leo kule nikamwambia kwamba kuna ushuhuda mmoja, binti mmoja alionekana anatumika kwa macho ya nje, kumbe anatumiwa na shetani, anamwaga maroho ya uzinzi kwa vijana. Nilipoenda kuomba nikatambua, nataka kuanza kuomba, akakimbia mlangoni. Nikamwita nikamwambia njoo, akasema nenda chooni, nenda chooni niache. Mashemasi akasema mtumishi, tumia hekima, roho ameniambia yule sio roho ya kawaida. Nikamuita njoo kwanza, utaenda. Akaja, nikaanza kuomba, kaanza kutaka kupigana na mimi. Kihuduma anaonekana ameinuka, lakini sio huduma ya kimungu. Macho ya kiroho ya kanisa yalifinywa, yakazibwa, wakawa vipofu, au wanashindwa kuona. Wanaona akiimba utukufu unashuka, ndivyo wanavyoona, lakini kumbe akiimba ule utukufu sio utukufu, ni maroho ya shetani yanamwagwa, yanatembea, yanatembea. Kila kitoka ibadani lazima mchungaji asikie vijana 10 wameanguka, wengine wamekufa, lazima asikie. Kila ukitoka ibadani tu, si kwamba sio za ibada, hapana, wako salama. Watu wakaanza kukataa kwenda ibadani kwa sababu wameshindwa kujua tatizo. Akisimama mpaka mchungaji anasema yes, na binti yangu hapa anatumika, lakini macho ya kanisa yamefinywa, ameshindwa kuona. Fanya maombi, tunajua sasa nguvu zinatoka za kipepo, zinatoka, mapepo yanasema, yanasema, ndipo ufahamu wao unafunguka kwamba hii roho sio ya kimungu. Na kweli kila kihudumu lazima kuna jambo linaenda kutokea. Yaweza kuwa tumefumbwa macho ya kiroho, ndio maana tunashindwa kuwa majasiri, ndio maana tunashindwa kutumika ipasavyo, ndio maana tunashindwa kutazama kama Mungu anavyotaka tutazame, ndio maana tunashindwa kutambua thamani ya wokovu ndani mwetu, kwa sababu tu macho yamefumbwa, hatuoni, tumekuwa vipofu. Kuna nyakati lazima kanisa liwe lina macho ya kuona, macho ya kiroho, sio ya kimwili, litazame visivyotazamika, ili usalama uendelee. Pendo, leo ni jioni, siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho. Yaweza kuwa umeniona leo, usinione tena, labda ujumbe usiusikie tena. Biblia inaandika kwenye Wakorintho, saa ya wokovu ni sasa, hakuna saa nyingine. Kama unatamani na unaona kabisa umeshindwa kujitoa hapo ulipo, wewe kimbia tu mbele mara moja, sogea mbele, funika macho, funika macho, usitazame. Unaona kabisa huwezi kutoka hapo mpaka Bwana akutoe, sogea mbele. Unaona huwezi kuinuka kwenye huduma mpaka Bwana ahusike, sogea mbele. Unaona mateso yamekuwa mengi kwenye maisha yako, Bwana unajua maisha yako, mimi siyajui, Mungu na wewe ndo anajua. Sogea mbele mpendwa, leo tunamaliza, wala sitakulazimisha, sitakulazimisha. Unaona kabisa hakuna matokeo pasipo Mungu. Kuna watu wanafanya biashara, wanafanya kazi ya kuuza, wenzako wanachukua, wewe unauza, wenzako wanachukua, mtaji wako unabaki pale pale, zaidi unashuka. Chuma ulete, ameanza kuchuma, anachuma, anaondoa chuma, anaondoka navyo. Ukiona una scenario namna hiyo, sogea mbele. Leo mwisho, na kuhakikishia leo mwisho, leo mwisho, sio mimi, Mungu anaenda kufanya jambo. Mungu anaenda kufanya jambo. Unalala usingizi ambao haueleweki, unalala unaota mambo ya ajabu, unaota mambo ya ngono usingizini, unaota umepelekwa shambani na ukiamka mwili umechoka. Sogea mbele, wala sasa la kujiuliza, sogea mbele. Ni nguvu za shetani. Lazima ukatae unyonge. Nakataaje? Lazima mkubali Yesu kwanza. Akiingia anakubadilisha, anakutengeneza, alafu anakuachilia ulinzi. Tabu yako itaisha, mateso yatakuwa mwisho leo. Kanisa la Bwana linatakiwa liwe lenye nguvu zaidi. Paulo anaandika kwamba utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko kanisa la kwanza. Lakini makanisa ya leo hayaeleweki, hayana msimamo, hayana utukufu. Lazima kanisa Kusimama. Lazima kanisa tuamue, lazima tuamue. Sasa kunipa wimbo kuabudu, damu ya Yesu yanena mema. Funika macho yako. Operation inaenda kutembea siku ya leo, wakati wa wokovu unaenda kutembea siku ya leo. Kuna neema ajabu inaenda kutembea, neema ajabu inaenda kutembea na kuhakikishia Roho Mtakatifu anafanya jambo hapa. Usitazame, usifungue, tena usiniangalie wala usihangaike kuniangalia. Operation inaendelea hapa, tupo kiibada kabisa. Roho Mtakatifu anaenda kutembea.